17.
Hallelujah.
Amen. Let us read in the name of Jesus Christ. Mark chapter 11, verse 12 up to 17. The Bible says, "The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in the distance a fig tree in leaf, he wanted to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for the figs. Then he said to the tree, 'May no one ever eat fruit from you again.' And his disciples heard him say it. 15. On reaching Jerusalem, Jesus entered the temple area and began driving out those who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. 16. And would not allow anyone to carry merchandise through the temple courts. 17. And as he saw them, he said, 'Is not written, 'My house will be called a house of prayer for all nations'? But you have made it a den of robbers.' Amen."
Tolobaki ezalaki Mark
As we said, it was our Mark 11,
11, c'était Marc 11,
Mark 11,
12 jusqu'à 17.
12 up to 17.
Ok, on peut augmenter aussi.
We are going to add,
On peut ajouter le 1 Corinthiens
let us add 1 Corinthians
chapitre 6,
chapter 6,
verset 19 seulement.
19 verse 13. 1 Corinthians chapter 6, verse 19. Let us read in the name of Jesus Christ. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, who you have received from God? You are not your own. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tofanda.
We may have a seat.
Hii ni neno la Mungu.
They are the word of God.
Tufuatane vizuri sana.
Let us listen carefully.
Katika Marko,
In the book of Mark,
Biblia inasema kama Bwana Yesu alikuwa na msafara,
the Bible says that Jesus Christ has gathering,
alikuwa akienda sehemu
was going to another place
pamoja na wanafunzi wake.
with his disciples.
Wakati alikuwa akitembea, wakati alikuwa akihubiri, alienda sehemu mbalimbali na ilikuwa na lengo la kufundisha.
When he was walking, when he was preaching, he was going to different places, but it was just to teach.
Na katika mifano mengine ambayo alikuwa akiyatoa, ilikuwa juu ya kusema kama hata generation zitakuja nyuma wapate kujifunza katika hii mifano.
And for different parables that he was teaching, it was so that even the generation that are come after should learn through the.
Unajua neno la Mungu
We can see that Jesus Christ was moving with his disciples.
Na ametuonyesha namna gani amefika sehemu ambayo amesikia njaa.
And it just showed us how he reached at the place and he was feeling hungry.
Na aliposikia njaa,
And when he felt hungry,
hii ilikuwa kwa sababu fulani.
and it was for some purpose.
Alifanya hivi kwa sababu ya kutusaidia na sisi ambao tutazaliwa leo, tuko leo.
He did this so that may help us, we the new.
Alijua kama
He knows
huu mti haina matunda.
that this tree doesn't have fruits.
Yesu ni Mungu.
You know, God, Jesus Christ is God.
Anajua kabla ya kufika kwa ile mti kwamba hakuna matunda ndani yake.
But he knows before reaching the tree that that tree doesn't have fruits.
Lakini hata kama alijua, alienda ile sehemu.
But even if he knew about it, but he went to the place.
Na alipofika ile sehemu, Biblia inasema hivi, alifika akakuta mti.
And when he reached the place, the Bible said this. And he arrived and he found a tree.
Mti haukukuwa na matunda.
The tree has not fruits.
Acha tuangalie vizuri.
Let us just look it good.
Kawaida ya vitu au kawaida ya ulimwengu, kila kitu kinakuwa na wakati wake.
As we know normally as we know the world, everything it has its own time.
Hata miti ina wakati wa kuzaa matunda, ina wakati wa kutia maua,
Even a tree, it has time to produce fruits. It has time to produce flowers.
ina wakati mwingine inakuwa kama majani inakauka, na kuna wakati majani inachanua tena.
And it has time that you found even all the leaves are become green. And there is time that you found all the leaves are become new.
Amena.
Amen.
Kila kitu kina wakati.
Because everything, it has its own time.
Sijui kama wenzetu wasema Lingala wananifuata vizuri. Kama tunafuatana vizuri.
I don't understand if people who are speaking Lingala.
Eske bozoyoka nga bien?
Amen.
Amena.
Amen.
Ah, papa, yo yebi Swahili. Mais bazoloba na baoyo bazoyoka Swahili bien te.
Do you understand Lingala? Only Lingala? Okay, that's good.
Merci.
Nzambe azwa lokumu.
Amena. Amena. Kila kitu kinakuwa na periode yake.
Everything, it has its own period.
Wakati periodi ya mavuno, watu watavuna, wataendea miti, watakuta miti iko na matunda.
When it is a period for harvest, people really they will have, because they will go to the tree and they will find fruits.
Na wakati wa maua tunaonaka kwamba miti inajaa maua na ingine maua inasumbua watu kwa sababu inatia uchafu chini.
And you know where is the time for tree to produce flowers, you find that all the tree have flowers and some flowers they fall down.
Lakini Biblia inasema kwamba
But the Bible says this.
Yesu aliendea ule mti.
But God, Jesus Christ went to the tree.
Na Biblia inaniambia kwamba
And the Bible is telling me this.
hata kama alienda kutafuta chakula au matunda ndani ya ile mti,
Even if he went to look for fruit on the tree,
lakini haikukuwa wakati wa mavuno au wakati wa matunda.
but it was not the right time for the tree to produce fruits.
Sasa hii mti haiko wakati wake ya kuzaa matunda, atatoa matunda wapi ya kupatia Yesu?
Now, that was not the time for the tree to produce fruit. Now, where to going to find fruit to give Jesus Christ?
Haleluya.
Amen.
Kwa hali yetu ya kibinadamu
As we human beings been thinking,
tutaweza sema kama Yesu lakini kama alikausha hii mti alionea tu.
we may say, but really, if Jesus Christ was make this tree to be dry, really, it was just taking advantage of the tree.
Amen.
Amen.
Amonelaki nzete pamba pamba.
Just taking advantage of that tree.
Po ezalaki na ntango ya ba fruit.
Yeah, because it was not its right period to get fruits.
Mais akomi kotala fruit na nzete esika periode ya fruit eza te. Eza periode ya fruit.
But he went to look for fruit the time that is not the right time.
Mais pourquoi okoluka fruit na nzete eza periode na yango te?
Why, when you know that it was not the right time for the tree to produce fruits?
Na nzela mosusu Opesi nga bambuma te, na maudire yo. Eza ntango ya mbuma te, koma.
Because, and really God, Christ just cut the tree because they didn't give Christ fruits. But it was not the right time for their tree to produce fruits.
Alleluya.
Amen.
Mais oyo nyonso esalamaki mpona koteya biso.
But everything that was happening there, it was for preaching us.
Oyo nyonso esalamaki mpo tozwa exemple.
Everything that has happened so that we should get an example.
Ezala exemple epai na mutu nyonso, na bagénération nyonso.
So that it should be an example for everybody, generation by generation.
Oyo esalamaki mpo eteya biso na nzela mosusu.
So that it should preach us in different way.
Tokomona, tozokende, tokomona avantage na yango na nsima.
As we are going, we are going to see the advantage.
Haleluya.
Amen.
Mti unaambiwa hautazalaka tena matunda,
And the tree has been told that you are not going to produce any fruit.
kwa sababu nilitafuta matunda kwako, hauna matunda.
Because I've been looking fruit from you, but I couldn't find it.
Yaani inakaa maanisha kama hata kama haiko periode ya matunda, mimi nakuya, mimi kama Mungu wako unabidi kunipa matunda.
It seems in another way, which means that even if it was not your right time to produce fruit, but as I am your God, you should produce fruit for me.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Unajua kila mtu anafanyaka kitu kwa kusudi.
You know, people can do everything by its will.
Na sisi wazazi tunazaa watoto, tunajua kama kesho watoto watakuwa msaada kwetu.
And even we parents, we give birth to kids because we know that tomorrow that kid, they will be our helper.
Tozo se sacrifier mpo na bana, mpo toyebi ke bana bakosalisa biso lobi.
We are making sacrifice for our kids because you know that tomorrow they'll be our helpers.
Mais soki mwana aye kosalisa ngai te,
But if now the child will not come to help you,
ozoluka nini?
what are you looking for?
Libabe.
You are looking for a curse.
Oui, oui.
Yeah, sorry, right?
Nakobonire yo,
Because I'm going to curse you.
nakomodire yo, bien sûr.
I'm going to curse you.
Po nasala boye mpona yo ozala.
Because I made a sacrifice so that you should be born.
Amen.
Amen.
Est-ce que bozoyoka ngai?
I don't understand if you got it.
Alléluia.
Amen.
Moto asalaka mosala mpo afutama.
You know, everybody is working so that should be paid.
Mais soki lifuti eza te, ntina akosala eza te.
But if there is no pay, you don't have that strength to go to work.
Olie nalekisa ntango pamba, nafandi na ngai na ndako.
Instead of going wasting my time for nothing, it's better to stay home.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Muti
The tree
ni wewe,
is you.
muti ni mimi.
The tree is me.
Ni lazima
It must
tuzalie matunda Bwana wetu.
to produce fruit for our Lord.
Ni lazima
It must
uwe na matunda.
to have fruits.
Wewe ni muti
You are a tree
mbele ya muumba wako,
to your God.
wewe ni muti.
You are a tree.
Ujue na kama uko muti,
And if you know that you are a tree,
kuko mtu mwenye iko na mamlaka juu yako.
there is somebody who has a right on that tree or power.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Ni lazima ulete matunda.
Better to produce fruits.
Ni lazima ulete matunda.
It must to produce fruits.
Acha tuendelee.
Let us keep.
Wanafunzi waliporudia kwa ile njia,
And when the disciples were coming back through the way,
wanafika katika ile ile njia,
in the same way,
wanakuta ile mti unanyauka,
and really they found that the tree has already died.
na hawakunyamaza kimya.
And they didn't keep quiet.
Wakamuuliza Bwana Yesu,
And they asked Jesus Christ,
inakuwaje ile mti yenye ulisema hapa juzi juzi njoo hii?
you remember the tree that we've been talking about is this one.
Sasa mbona inanyauka mara hivi?
Now how is dry like this?
Bwana Yesu akaleta ingine fundisho,
And Jesus Christ brought another lesson.
aseme mkiwa na imani
If you have faith,
mtafanya vitu vikubwa zaidi hata na hii.
you are going to make big thing than this one.
Amena.
Amen.
Anawafundisha tena kitu cha imani.
And Jesus Christ taught them again about faith.
Yaani wakati uko na imani, uko mtu wa Mungu, una uwezo wa kumodii
You know, when you have faith and your God is belonging, you have that power to curse.
na una uwezo wa kuunda kitu fulani.
And you have that power to create or to build something.
Wakati uko na Yesu Kristo ndani yako,
When you have Jesus Christ in you,
una imani fulani ndani yako.
and you have faith in you,
Ndio maana inakubidi itakufunza namna gani ya kutembea
and that is why going to help and to teach you how to work,
ili upate kuzaa matunda.
so that you should produce fruits.
Haleluya.
Amen.
Dimanche passé
Last Sunday,
niliwahubiri hapa juu ya kusema kama shoka inakuwa chini ya miti.
I preached you to tell you that the axe is ready to cut down the tree.
Kila mti usiozaa matunda
Every tree that doesn't produce fruits, it will going to be cutting down.
inaenda kukatwa. Leo nakwambia kama ule mti ni wewe,
Now I'm telling you today that the tree is you.
ile mti ni wewe.
The tree is you.
Wewe ambao unanisikia, ile mti ni wewe.
The one who is watching me, the tree is you.
Hii mti ambao unangoja kukaushwa ni wewe.
The tree that is waiting to be dry is you.
Kama hawaangalie mzuri,
If you are not going to be careful, you are playing, you are joking, you are joking with God, you are going to be banned.
unacheza, unatania, unatania na huyu Mungu, unaenda kukulunguka. Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Unajua Bwana Yesu alipoenda katika msafara kwenda Yerusalemu,
And you know, Christ, when he's on his way to go to Jerusalem,
baada ya kuambia huu mti hautazaaka tena matunda,
after telling the truth that you're not going to produce no more, he was going to Jerusalem.
anakwenda Yerusalemu. Anafika katika Yerusalemu,
And he just arrived in Jerusalem.
anaenda kukuta katika hekalu la Mungu,
And he just found in God's temple.
hekalu linajaa watu, na hawa watu hawakukuwa wanaabudu Mungu.
The temple was full of people. The people were not there to worship God.
Hekalu maana mahali pa kuabudia Mungu.
But the temple was a place to worship God.
Hekalu ni mahali pa kumsujudia Mungu.
The temple was the place.
Hekalu ni mahali pa kumuinulia Mungu sifa.
The temple was the place to down before God.
Lakini ubovu wa bahati,
But the problem,
hakukuta vitu jinsi alivyofikiria.
he didn't find things the way he been thinking.
Alikuta ndani ya hekalu watu wanajaa,
He found in the temple. The temple was full.
kitu ambacho ni kizuri,
That was a good sign.
ili ipate kuonekana watu ndani ya hekalu.
It's good people to be in the temple.
Lakini cha ajabu ni kwamba hawa watu walijaa hekalu.
But what was a surprise, people who were full in the temple,
Je, walikuwa wanaabudu Mungu?
is it true that they've been worshiping God?
Biblia inasema hivi,
The Bible said this.
walikuwa wanauzisha.
They was selling.
Walifanya hekalu la Mungu kuwa biashara.
They just turned the temple of God to be a place of merchandise.
Walifanya hekalu la Mungu kuwa mahali pa kupatia hela.
They turned the temple of God a place where they can get their resources.
Wakaharibu hekalu la Mungu.
They destroy the temple of God.
Wanaharibu sifa za hekalu.
They just destroy the treasure of the temple.
Wanabadilisha kazi ya hekalu.
And they just turn the work of the temple.
Wakafanya yaliyo yao.
And they did what was their will.
Hii ilimfanya Yesu asiwe,
And that made Jesus Christ to be humble.
kwa sababu ya mamlaka anayo.
And according to the power that he had,
Hakuna mtu aliyeweza kumgusa.
nobody was able to touch him.
Alikuwa na mamlaka ya kuvuruga kila kitu na kusambaza,
And he has ability to destroy everything
kwa sababu yeye ni mwenye uwezo.
because he's mighty powerful.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Ndio maana na mtoto tunamuita Pandasha.
That is why we call him Pandashala, a strong man.
Nani wa kumgusa?
Who's going to touch him?
Tuangalie hekalu iliyala watu.
Okay, let us be honest. The temple was full of people.
Wanaume wenye muscles waliyala pale.
You know, people with big muscles were there.
Walikuwa ma hundred, ma hundred, sijui kama ma thousand ndani.
100, 100, maybe I don't know if there were 1,000 inside.
Lakini mtu huyu
But not even one.
alivuruga kila kitu na watu wakakimbia.
You know, only one person just destroy everything and the people run away.
Cheza we.
Play. Just play.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Hakuna wa kumkaribia.
Nobody could approach him.
Mtu huyu
Just one person.
kutetemesha watu.
You know, he made everybody travel.
Watu wakaomba vitu vyao.
And every people, all of people, they just lose their way.
Mashujaa walijiona hatuwezi gusa huyu.
You know, all the strong men say, oh, we can't touch him.
Acha tukimbie tu.
We have to run away.
Amen.
Amen.
Pandasha.
Pandashala, a warrior.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwili wako
Your body
ni hekalu la Roho Mtakatifu.
is the temple of the Holy Spirit.
Biashara gani unafanyisha mwili wako?
What kind of business are you using your body?
Tunajiuliza leo.
We are asking ourselves today.
Mwili wako
Your body,
tunasoma hapo katika Wakorintho.
as we read in Corinthians, 1 Corinthians,
Mwili wako, mwili wako ni hekalu
your body, my body, is the temple,
ambacho ndani ya hekalu kunapasha kuwa sifa ya Mungu.
which means that inside of the temple there must be only praise.
Ndani ya hekalu kunapasha kuwa hazina za Mungu.
In the temple there must be the treasures of God.
Wewe unatumikisha mwili wako njia gani?
In which way are you using your body?
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Mwili wako unautumikisha namna gani?
How are you using your body?
Eske unaipatia sifa kama hekalu la Mungu?
Really, are you giving it value as the temple of God?
Au inazaa matunda, au ni hazina ya Mungu iko ndani ya mwili wako?
Is it really producing fruit, or is it really a treasure for God in you?
Au inakuwa hazina ya pepo?
Or is it just a treasure for demons?
Au inakuwa nyumba ya ushirikina?
Or maybe it became a house of witchcraft.
Au inakuwa nyumba ya uchawi na ulozi?
It became a house of juju.
Au inakuwa nyumba ya usherati na uzinifu?
It became the house of prostitution.
Mwili wako
Your body
ni hekalu la Roho Mtakatifu.
is the temple of the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Inatakiwa katika miili yetu
So it's required in our bodies
ionyeshe sifa za Mungu.
really to show people the presence of God.
Amena.
Let me tell you this.
Neno la Mungu linasema hivi,
The word of God says this.
kama ukichezesha mwili wako au hekalu la Roho Mtakatifu ambayo ni mwili yako,
If really you are going to mess up with your body or the temple of the Holy Spirit,
ujue kama na wewe unakwenda mahali pabaya.
you must know that you too, you are going to a bad place.
Angalia namna gani unatumikisha hekalu la Roho.
You must look the way you are using the temple of God.
Eski inageuka kuwa mwili ya biashara? Eski inageuka kuwa mwili ya biashara?
Is your body time to be a place of merchandise?
Au ni hekalu la Roho ambayo inatunza hazina za
Or maybe it's just a temple of God that is keeping the treasures of God.
mwili wako? Inakuwa mwili wa kujaza vitu vichafu, madawa ya kulevya.
Your body become the place where you're just full with bad things, drugs.
Wengine wanatumikisha miili yao kwa ajili ya drug,
There is a lot of people, they are using their bodies for drugs.
sigara kali, bangi.
Marijuana, cannabis.
Hiyo ndo wanaona mzuri.
Yeah, that is what they found that is good for them.
Lakini sikia nikwambie,
But let me tell you,
wewe mwili wako inatakiwa kumzalia matunda Yesu Kristo.
your body, it's required to produce fruit for Jesus Christ.
Unajua matunda, utaweza ukasema Bwana, sio wakati ya matunda huu.
But sometimes you may say that is not the right time to produce fruits.
Acha nikwambie hivi,
But let me tell you this.
mti ulilaaniwa kabla ya wakati ya matunda,
Remember that the fruit was cut, but it was not the right time for it to produce fruit.
lakini wewe hakuna cha kujitetea.
But you don't have nothing to justify.
Muda wote unastahili kumzalia Bwana.
Every time you must produce fruit for God.
Muda wote unastahili kufanya kazi ya Mungu.
Every time you have to do God's work.
Mahali ulipo pale, Mungu anataka umuone, aone matunda ya kazi yake.
Wherever you are, God just wants to see fruit for Him.
Kama angeendelea kukuchunga na uhai,
If God is keeping you in life,
angali anakupatia second chance.
God is keep giving you the second chance.
Labda utaweza kujirudia ili umutumikie Mungu.
Maybe you are going to come back and work for Him
Urashete saa yenye ulipoteza.
so that you should buy again the time that you lost.
Unajua kama mtu ulilaaniwa,
If the tree was cursed,
sio kutaka kwa Yesu.
it was not because God is Jesus Christ did.
Ilifika juu ya kuleta fundisho.
It was there so that we should have a lesson.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Nilienda mbali bila kuwapatia kichwa cha neno kwa wale wenye wanaandikaga.
I just go far without giving you the topic of the word for those people who always write the topic.
Kichwa cha neno
The topic of today.
tunahubiri juu ya matendo au matunda bila utakatifu haifai,
We are preaching
au kazi zetu zenye tunafanya bila utakatifu ndani, bila kuchanga na utakatifu haifai.
fruit without holiness, or our work without holiness is nothing.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio kichwa cha neno.
That is the topic.
Okoloba ke nasalelaka Nzambe,
Sometimes you may say that I work for God and I give offering
napesaka mabonza na ngai, nasalisaka ba orphelin, ngai nasala boye, ngai nasala boye, ngai nasala boye, napesa mbongo mpo batonga église.
and I help orphans. I'm doing this. I'm doing this. I'm doing this. And I give money to build the church.
Nyonso wana eza kitoko. Très bien,
It is good.
très bien, ça va.
It's good. That's good. That's right.
Na kati na yo, est-ce que misala wana eza accompagné na sainteté na kati na yo?
But in you, is really all the good work that you are doing is accompanied by
Nzambe makasi.
And very hard.
Mais ozokontinue na masumu.
But you are keeping sin.
Lelo oyo okatani pan, misala na yo nyonso eke mai.
If today you pass, all the work that you've been doing is going back with water.
Alleluya.
Amen.
Misala nyonso eke mai, eke mai.
You know, all the good work that you've been doing is going by rain.
Oyo nyonso osala,
Everything you have been doing.
okufi na masumu.
And you just die with sin.
Nyonso oyo osala eke pamba.
Everything that you've been doing is just for nothing.
Oyo nyonso nga nasala eke pamba.
Everything that I've been doing is going for nothing.
Yango lelo
And that is why today
il faut oluka sainteté, sanctification.
you must seek for sanctification.
Alleluya.
Amen.
Mpo osunga misala na yo
So that you should keep your good work,
epesa yo couronne malamu liboso ya
so that it will give you a good crown.
Alleluya.
Amen.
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 Ebele ya bato bakotikala kaka tosala, tosala, tosala.
You know, there is a lot of people. They will remain on this just saying, we've been doing this, we've been doing this, we work, we work.
Ata ngai ndenge naza awa,
Even by myself, the work here.
nazoprêcher bino.
I'm preaching you guys.
Soki ngai
If me today,
nazoluka sanctification te,
I'm not seek for sanctification,
koteya na ngai eza rien.
you know, my preaching is for nothing.
Alleluya.
Amen.
Na ntango nazoloba na bino,
You know, the time that I'm talking to you,
il faut namitia na kati.
I have to think about myself.
Ngai naza te moto oyo bino bokokufa na yo mpe oyo ozoteya, il faut liloba eteya yo.
You know, first from me, I don't need to say if you are going to die, if not.
Yo nanu, yo nanu, liloba eteya yo.
First, you know, the word must preach you first.
Alleluya.
Amen.
Soki tozoluka sainteté, sanctification,
If you are not looking for holiness and sanctification,
oza à côté,
you are out.
naza à côté.
I'm out.
Amen.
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 Misala ekosalisa moto te
You know, the work will not help anybody.
soki okufi na masumu.
If you are dying in sin,
Misala na yo ekoréagir ata eloko moko te.
you know, all the good work will not react for nothing.
Alleluya.
Amen.
Owuti na masumu, owuti
You are just come from sin.
kosala masumu na yo, peut-être obomi,
You are just finished sinning. Maybe you have been killing.
ozwi mbongo na kindumba,
You've been getting money in prostitution.
obomi moto, obotoli motu mbongo na ye, oya lisusu ke napesi
You know, you kill somebody and you get his money. Donation.
donation epai ya Nkolo, nazosalela nani? Nzambe ya nani? Nzambe nani?
And you just come that I give donation, I give donation. What kind of donation? And who are you going to give that donation?
Oyo wana ezobetela yo libabe mpenza na likala ya moto na motu pum osika.
You know, that one is bringing curse on you, and also is bringing a hot fire. Yeah, that is fire, fire on your head.
Amen. Ezozikisa yo nano oza en vie, mais ozozika.
You know, you may be looking in life, but you are dying slowly.
Alleluya. Amen.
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 Misala kozanga sanctification eza rien.
Work without sanctification is nothing.
Nakokamba église ata ya 100 millions de personnes,
You know, I can preach or have a church of 100,000 people,
mais oyo nyonso nazokamba,
but everything that I'm preaching
baoyo nyonso nazokambela, baoyo nazokamba mpona bango,
and those people that I'm preaching to,
nakopesa bango maloba ou bien nazoprêcher bango,
I can give them a word. I can preach Them,
Bango bazosalela yango, ngai moko natikali kaka na ndenge na ngai,
and they are working according to the will. And myself, I just remain the way I am,
nakomi pont.
and I will remain as a bridge.
Baleka na bango,
They will be passing on, but I will remain there
ngai natikali wana ntina suka yango pont ebukani,
until the bridge falls down.
okwei kaka na place
And you feel the same place.
Kokamba ebele ya bato, kokamba moke ya bato
To preach a few people,
eza na ntina te. Soki ozo demeurer dans le péché.
Preaching a few people, it doesn't pay if you still keep in sin.
Alléluia.
Amen.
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 Misala oyo ezanga sanctification eza na ntina te.
All the work without sanctification doesn't have, it doesn't have meaning. It's meaningless.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio maana inabidi tuangalie namna gani tunavyotembea mbele za